Kama tunavyokumbuka, Yesu alianzia Getsemani akapelekwa kwa Mafarisayo na waandishi, kwa kuhani mkuu. Sasa anatoka huko kwa kuhani mkuu analetwa kwa Pilato. Sasa ni wakati Yesu analetwa kwa Pilato kwa ajili ya kusomewa mashtaka.
Askari wanamchukua Yesu wanampeleka kwa Pilato.
Ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Haya, mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Wewe wasema hivi kwa nafsi yako, ama watu wengine wamekwambia habari zangu?
Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani wamekuleta kwangu, umekosa nini?
Ufalme wangu si wa hapa. Kama ufalme wangu ungekuwa wa hapa, basi watumishi wangu wasingekubali nitiwe mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu si wa hapa.
Wewe umetoka wapi? Haujibu kitu? Haujui ya kwamba mimi na mamlaka kukufungua na mimi na mamlaka kukusulubisha? Mtu huyu namleta kwenu nje mpate kufahamu ya kwamba sioni hatia yoyote juu yake. Tazama mfalme wenu. Je, nimsulubishe mfalme wenu?
Sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Haya, kamsulubishe.
Kituo cha kwanza, Yesu anahukumiwa afe. Tunaona Yesu anahukumiwa afe na Pilato anamhukumu japokuwa haoni hatia yake. Anafanya hivi kubembeleza urafiki na Kaisari. Ni mara ngapi mimi na wewe tumefanya hukumu kwa kubembeleza urafiki na wakubwa wetu? Tumuombe Mungu aimarishe utashi wetu ili tuweze kuimarika katika madaraka yetu. Kituo cha kwanza, Yesu anahukumiwa afe. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.